Ukisikia kengele, mtazamaji wangu, najua kwamba Gumzo la Sato imeanza rasmi. Na furaha sana kwa sababu tumeingia mwezi wa mahaba, mwezi wa mapenzi, mwezi wa kuvalia nguo nyekundu nyekundu, kuletewa maua maua. Kama hauna mpoa wako jamani, samahani, lakini hapa ndani ya Gumzo la Sato tumesaidia watu wakapata wapoa, tukafanya wengine wakakosana, tukafanya wengine pia ndoa wakazirekebisha, lakini cha msingi ni kwamba kipindi kinazidi kusonga mbele. Karibu, ikiwa ni tarehe mosi mwezi Februari mwaka 2025, siku ambayo mtazamaji tunaangazia mada ambayo si geni machoni mwa wengi. Tunazungumzia swala zima la mimba za mapema, lakini kisa cha leo ni kisa spesheli kwa sababu huyu mdada alipata ujauzito akiwa na umri wa miaka 17, yani bado akiwa Gen Z, na aliyefanya ile shughuli yote alikuwa na miaka 21, lakini baada ya miaka kidogo tu ya kuhesabu ikawa ni historia tofauti, kwa sababu baba wa mtoto aliaga dunia. Lakini kabla ya safari ya kuaga dunia, je, maisha yake yeye kama kuwa msichana mchanga na kubeba ujauzito akiwa chini ya miaka 18 ilikuwa vipi? Ndio historia ambayo tunaipakua hapa ndani ya Gumzo la Sato, na siku zote Waswahili wanasema mwanzo wa hadithi ni paukwa pakawa. Karibu jamani, tuko naye Verse Nyambura Muthoni. Nimesahau hilo jina, ni Vastrogen.
Yeah, Vastrogen Nyambura Muthoni.
Oh, Vastrogen Nyambura Muthoni, karibu sana studioni.
Nyambura Muthoni.
Karibu sana pia mwanasaikolojia wetu Geoffrey Wango. Happy 2025.
Happy 2025.
Naona umekuja na style mpya sasa, unavaa maraba shoes. Trouser iko na striped.
Anakuaibisha huyo, anakuaibisha.
Nachoma.
Karibu sana. Tumekumiss ndani ya Gumzo la Sato.
Asante.
Naam.
Bikazo, umekuja na style mpya, umetirinywa mpaka braids.
Kama kawaida yangu huu ni mwaka wa 20.
Si ungoje basi usifiwe.
Semana wataka kunienjoy. Sasa afadhali niingililie. Ndio mimi Bikazo ndani ya Gumzo la Sato.
Karibuni jamani. Na mtazamaji, kama kawaida tunakuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii, swali lenyewe likiwa ni chanzo kikuu cha mimba za mapema Afrika ni nini? Wakulaumiwa ni nani? Chanzo kikuu cha mimba za mapema Afrika ni nini na wakulaumiwa ni nani? Zungumza nami @NTV Kenya, @MwakaFrida, hashtag ikiwa ni Gumzo la Sato. Najua mmemtamani sana pacha wangu. Habari njema ni kwamba Jumamosi ijayo tutakuwepo naye ndani ya Gumzo la Sato. Tumpe kengele yake, anatazama akiwa taki.
Jamani.
Moja kwa moja twende kwake Verse Muthoni. Ilikuwa vipi miaka 17 ukajipata wewe tayari uko na malaika tumboni?
Okay, shukran. Alivyosema Nyambura kwa majina, Vastrogen Nyambura Muthoni, ama unaweza niita Vas, mi ni Gen Z. I'm still a Gen Z, a proud one. Nilipata my pregnancy when I was 17 years old, but that was immediately after high school. Nilimaliza high school mapema. I think nilisoma haraka because nilifikisha 17 years on August, then on November I sat for my KCSE. But after high school, hiyo holiday, before we joined college or campus, that's when I got pregnant. Na ilisimamisha mambo kadhaa za because I was to join School of Teaching na singesoma na mimba, so I had to stop. Nikalea mimba mpaka nika
Umeenda haraka sana, watupeleka haraka sana. Gumzo, ndani ya Gumzo tunapenda uhondo, tunapenda kupatiwa story tuingie vizuri. Sasa unasema kwamba ulibeba ujauzito ukiwa na miaka 17, kumaanisha kwamba huyu jamaa ulimtoa wapi? Mlianza lini kutongozana mpaka mkafika katika hicho kipindi cha chakula nini, peremende?
Nyama ya bati.
Naweza sema he was a friend, alikuwa rafiki, tulisoma naye but shule tofauti.
Naam.
Nikiwa form 1 alikuwa form 3, nikiwa form 2 alikuwa form 4, but hapo tulikuwa tu marafiki wa marafiki tu. Then immediately after high school, that's when things zili escalate zikafika hapo.
Sasa siku ambayo ulijipima ukaona kwamba jamani ushapata ujauzito ilikuwa vipi? Kwa sababu natumai kwamba bado ulikuwa chini ya nyumba ya wazazi wako.
Ndio.
Ulimwambia nani wa kwanza? Habari ile ulichukulia vipi?
Nilikuwa immediately nimemaliza, mamangu alianza kunitafutia njia za kuingia college. Na alikuwa amenitafutia shule na huku Thika School of Teaching. So January I missed my periods. So venye nilizimiss nikashtuka because pia January ndo tulikuwa tu report. So nikaenda kwa boyfriend nikamwambia I've missed my periods, Tupime, then after kupima tukapata results ni positive. So ikabidi kwanza nikae huko siku kidogo kwanza nikidigest vile nitaambia mzazi, kwa sababu unajua mzazi alikuwa amejicommit kusoma, kulipa fee and everything.
Naye alisemaje ulipomwambia kwamba uko na ujauzito?
The man aliichukulia tu vile as it comes, because si kitu tulikuwa tumepangia, but ikishakuja tunakubali tu.
Kwa hivyo nyinyi mlikuwa mmekubali kwamba ile ujauzito mtauweka, hamtatoa mtoto.
Ndio.
Naam, tupeleke mbele kidogo kwa sababu nataka pia Bikadzo na bwana wangu azungumze. Maisha yalikuwa vipi? Sasa uliwaambia wazazi wako ama ilibidi utoroke, ilikuwa vipi?
So nasikia after nimejua results nilikaa huko for some time juu ya the fear of kuambia mzazi this imehappen hivi. So I think as a parent, mzazi ana sense too there might be something wrong. So after nimerudi nikakuja home, hata sikumwambia, aliniambia niko na idea ya what might have happened, na nikamwambia enyewe hivi ndivyo kuko, na yes, akaniambia it's okay because ishafanyika, ishafanyika, tuendelee, atani support, na alikuwa supportive. Yeah.
Naam, shikilia hapo kidogo kwa sababu bado kuna taarifa nzito ambayo bado Vice Muthoni atakuwa anatujuza kuhusiana na safari yake. Lakini Wango, uko na miaka mingapi sasa? 23?
23. I'm turning 24 this August.
Aha. Wango, hii taarifa umeipokea vipi? Kwa sababu hivi ni visa ambavyo vinatokea.
Inatokea.
Ehe.
Kwanza kabisa nimeshukuru Mungu kwa sababu ya Muthoni na kuzungumza juu ya mimba za mapema.
Naam.
Ni kitu ya maana sana ambaye hasa watu wengi hawataki kuzungumzia. Kitu ya pili, nimefurahi sana ako na mzazi ambaye kwa hakika alimchukulia vyema. Na ya tatu, ni vizuri tunazungumza hii mambo. Na ni kwa nini nianzie kwa ya tatu kwanza. Unajua mimba za mapema, kuna kuwaga na mimba milioni 21. So there are 21 million teenage pregnancies in low and middle income countries. It's such a matter of a shock. Alafu tena half of them ama nusu yake huwa they end up in abortions. Yaani wasichana wengi ama vijana wengi huwa na yeah.
Wanaavya.
Kwa hivyo kitu ya tatu na tena ya maana zaidi, afya za mimba za mapema siko na maadhiri yake. They have their own bad tendencies. Kwa sababu kitu ya kwanza, unajua huyu ni mtoto anaenda kupata mtoto. Nasikia ako na miaka 17 na tena
Kwanza hiyo ni miaka ile ambayo sasa ndio mtu anachemka.
ndio anachemka. Na kwa hakika tunasemanga, na ni kitu ya maana zaidi kwa watu wengi ambaye na kwa wazazi. Kwanza kama sasa mtihani imeisha, msichana ama kijana, kama kwanza msichana kama hajafikisha miaka 21 hakuangi amekomaa. Kwa hivyo hasa hajaelewa mambo ya mapenzi na mtoto. Kwa hivyo na ndio naonanga 21, I mean 70%, yani 70 ya kwa mia ya relationships ambaye zinaanzanga below 21 years end up in divorce.
Yeah, true.
Unaona? Na sijui kama unaona mimba ya mapema za mapema ni kitu inadhuru watu sana. Na kwa kisaikolojia ni vitu ambazo huwa tunachangia sana kuwaambia watu wasichana kama mtu anaweza kagoja. Na tuseme ukweli, kwanza kabisa kupata mimba si makosa. Shida ni kupata mimba
Wakati ambao, lakini kuna
Oh.
wakati,
wakati sawa.
lakini ukiendelea hivyo tu
Because kuna wengine pia watapata katika miaka 40, lakini pia
Wakati ambao tuseme the wrong timing and with the wrong person at the wrong time and without proper planning.
Haya, shikilia hapo bwana wangu, kwa sababu hichi kipindi nacho kinaenda mbio sana. Kabla tujaenda kwake Bikadzo, umemtaja mamako, babako alikuwa wapi wakati huu ambapo unapasua mbarika na kusema kwamba mimi ni mjamzito?
Asante kwa swali hilo. Actually leo nilikuwa nifanye a very intriguing video kwa TikTok, lakini nikapause kidogo juu nilikuwa nakuja show. But nilikuwa nataka kusema unpopular opinion, you'd rather have a dead dad than a deadbeat. That's what I'd say. Ni kumaanisha nini? Ni, okay, na Kiswahili ni heri uwe na baba aliyeaga kuliko kuwa na baba aliye hai na hayuko.
Kumaanisha babako?
Kumaanisha babangu ako hai but we don't have a relationship. Na naweza sema that is one of the reasons zenye zilinielekeza to that path because of kukosa the father figure aspect kwa nyumba, and it really affects a lot of girls out here. Yeah, ako lakini ako Kenya ana Tembea tembea.
Lakini kuna neno zito hapo umesema kwamba ni heri babako awe ameaga. Kwa hivyo wewe unatamani kwamba angekuwa ameaga.
Si tamani kwa sababu Mungu ndio hupeana na Mungu ndio huchukua, lakini mi kuwa niko kwa hizo situations mbili, tungeendelea ni as you said, the father to my son aliaga dunia baadaye, baada ya miezi.
Baadaye, baada ya miaka mingapi? Aha.
Aliaga mtoto wangu akiwa miezi 6, 7. So yeah.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
So point yangu ni, nikisema hivyo ni mimi niko na experience ya having a deadbeat na kukuwa na a dead husband or a dead father, that is to my son. So mimi kama mzazi sahi najua mtoto wangu akihitaji kitu lazima nijitume, live or die, apate hiyo kitu because no one else is there.
Nataka Bi Kadzo azungumze, lakini kuna swali nataka nikuulize. Umebeba ujauzito, umejifungua baada ya miezi 6, ule mchumba wako akaaga dunia. Hii miezi 6 ilikuwaje?
Ilikuwa na changamoto mingi sana. At first tulikubali mtoto akakuja, but kulikuwa tu na drama mingi juu unasikia he was 3 years older than me. So when I was 17 he was 20, 21. So tunasumbuana, yeye mwenyewe hajui ndoa, tumekuja tumekaa kwa sababu ya the condition we are in.
Ya mtoto.
So tunasumbuana, vichwa zinagongana, sijui.
Mlipigana?
At first ilikuwa psychological trauma, then violence, that is, then it escalate to physical violence at some point. But ilikuwa na challenge kubwa sana because you see during that period ya pia miezi 6 ni hapo ndo umezaa, so that postpartum period bado you're healing your body inside and out, then the society pia kuna challenges zinakuja, so it was very tough for me.
I feel like I need to hug you. This is a lot. Honestly, yeah.
Yeah, it's a lot, yes, it's a lot. Yeah.
Thank you.
It's a lot. Kwa sababu unaona mtu ako miaka 17, unapata ujauzito, unapata mtoto baada ya miezi 6.
It's a lot. It's a lot. Yes. Yes. Yes.
Ah, jamani.
Mtoto analia.
Jackson, tafuta soda umletee Vas kwa niaba yangu. Bi Kadzo.
Naam. Lakini nataka nimrudishe nyuma kidogo, nimwambie baba ni baba hata akiwa vipi.
Naam.
Kwa sababu hiki ni kipindi cha jamii na wacha kila mmoja anayekitazama ajipime mwenyewe katika mizani. Wengi sana wamepitia, si ati kwa kuwa wewe uko hapa wale wengine wako sawa. Wengi sana wamepitia. Kuna wale baba zao walikufa ukweli, na kuna wale ni walevi, sijakataa, na kuna wale wameokoka lakini bado kuna hekima.
Ni kweli.
Ndugu yangu, haitaki hata mtu awe na miaka mingi. Hekima hata mtoto mdogo, hekima ni hekima. Sasa uzuri ni kwamba mamako alikuwa pamoja na wewe kama vile ulivyosema.
Ndio.
Kilichomfanyikia kwanza mamako na babako, wewe hakikuhusu mpaka ndo mamako aachane na babako.
Ndio. Ndio.
Na hajawahi kuambia mamako kwamba kuna hivi na hivi. Ni ile tu amekwambia babako yupo na hajafa, lakini akikwambia tulifanya na hivi, hajawahi kwambia. Ibebe ile heshima ya mamako alivyokulea na tena akakukubali vizuri sana. Kama vile alivyosema, kufanya makosa si makosa, kurudia kosa ndiyo kosa.
Lakini Kadzo yeye mwenyewe ndo anajihisi kana kwamba
Sijakataa ya kuwa anajihisi ni kana kwamba hana baba, sivyo? Sasa nikuulize wewe, ikiwa ingekuwa hapo babako na hiyo siku ule kijana, manake sasa si sasa ni marehemu, lakini tuyarudishe tu sasa ako hai. Hiyo siku ya kuwa mlikuwa mnaenda kufanya mapenzi, babako angekuwa, ungekosa kwenda? Tusidanganyane, ungeenda. Kwa sababu gani? Mapenzi hayaangalii hata kusimama, mtafanya mapenzi. Kitu ambacho kinatufanya sisi wenyewe tunasema tulirogwa, sijui tulifanywaje, ni vile ya kuwa hatujikubali kwanza sisi wenyewe. Tunapenda tu kuota vidole, lakini hujui kama hivi vitatu vinakuangalia.
We nani amekwambia kwamba angekataa kwenda kufanya mapenzi kama
Na hatu.
Sijakata, angeenda.
babake? Nani amesema angeenda?
Alikuwa kwanza, alikuwa mkware huyu, alikuwa mkware.
Hakukuwa mkware Kadzo.
Alikuwa wewe si umesema alikuwa yuwaka moto.
Nimesema miaka ya 17 ni ya mtu kuwaka moto, lakini si ukware.
Miaka ya kuwaka moto, miaka ya kuwaka moto. Wacha nikwambie, miaka ya kuwaka, sikia.
Hapana, tuchukue mapumziko mafupi. Naona hapa tutapigana studioni.
Tuchukue na nikirudi nitarudi hivi hivi mpaka tutaelewana.
Tuchukue mapumziko mafupi, tunarudi na mengi, na uniambie unawazia nini kuhusiana na basi si mkware.
Watu mwakware kama nini, alafu ati babangu ana nini?
Mapumziko
Hata mimi sitaki
Kuna
mafupi,
kukubali alifanya makosa.
kulaumu nini?
hata si makosa.
League in your pocket now for even less with Showmax and Safaricom, where you can now get Showmax Premier League Mobile plus 3 gigs of data for only 450 shillings.
Great opportunity.
Just dial *544*37#.
What they're saying.
It's your stadium on the move at the greatest price ever. Just dial *544*37#. Only with Showmax and Safaricom. T's and C's apply.
Kenya.
A nation of hardworking, resilient people.
Gifted in sports, arts, and innovative thinkers.
Yet we continue to grapple with the same challenges since independence.
Wizi wa mali ya umma.
Vijana hawana kazi.
Maisha ni ngumu sana.
Let's all, with one accord,
in common bond united,
fix this our nation
together. I'm Janet Mbugua.
I am Mariam Bishar.
I'm Eric Latiff. Join us from 3rd of February, Monday to Friday, 6 to 10 a.m., and let's fix our nation together, one conversation at a time.
This Sunday at 5:30 p.m., join us for an exciting episode of Property Focus. We're taking you inside the exclusive launch of insulated concrete forms by Onsite ICF.
What can we do as a community to reduce this monster gap in affordable housing?
Witness industry leaders share groundbreaking insights and innovative ideas. Tune in this Sunday at 5:30 p.m. only on Property Focus.
It's more than just a school. It's an immersive experience that shapes hearts, minds, and spirits. We equip you with the tools to choose. Ignite your flame. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence.
Unajua, kabla tuchukue mapumziko mafupi, Kadzo alikuwa amewaka moto sana, lakini nataka kumwambia atulize boli uwanja mdogo, hata kama amesongwa braids, tulia nazo jamani.
Mimi nakwambia ukweli.
Unajua kuna hoja umetoa kidogo, mimi imeniumiza roho.
Ipi?
Unasema kwamba Vas alikuwa na ukware wakati ule, si ukware.
Ndugu yangu, wacha nikwambie.
Mpaka nimekuwa ndugu yako.
Ushamuona hata kuku mgeni? Ushamuona kuku mgeni kwa watu anavyopapatika? Hivyo ndo wako hapo. Miaka 17 hakuna lolote watu wanajua. Watu ni kupapatikiana tu. Lakini ikifika hii miaka yetu sasa ndo tunajua utamu, ladha, unono, urefu na ufupi wake.
Kwa hivyo sasa hii ndo mko na joto.
Sasa sisi ndo wenyewe. Sisi ndo wenyewe.
Lakini
Sasa hii hapa watu wanajaribu tu.
Ngoja tumuulize.
Na ndio maana unasikia alini sijui disappoint, sijui alini disappoint. Sasa hii sisi siku ni disappoint. Anajua kazi.
Lakini unajua
Mapenzi yana wenyewe. Sasa tuna misemo.
Geoffrey, kabla hujazungumza nataka nimsikie kutoka kwake Vas.
haya, kwanza basi.
Unakubaliana na yeye kwamba wakati ule damu ilikuwa ni moto, mlikuwa I don't know, sijui kama unakubaliana na yeye ama unakataa.
Oh, okay. Kabla tufike kwa hiyo point, nilikuwa nataka kusema hivi, hiyo part ya baba na mama ni mahali nilikuwa na ni mahali I'm speaking from a point of information. Pia mimi, a lot of people judge their parents kulingana na vile wameambiwa, lakini mimi ni kwangu kujionea.
Aha.
Mimi nimereiziwa in conjunction of my grandparents and my mom. That is mama na baba ya mamangu na mamangu. So mi nikikua nilikuwa najua sina baba.
Hujawahi muona?
No, nafika hapo. So after primary, after class 8, nikaambia mamangu, I know people, nimesoma na watu, nasikia watu wakiongea stories za baba, nataka kujua babangu ni nani. Mamangu akafanya arrangements, tukapatana na babangu, tukapatana mara ya kwanza, ya pili. So ya pili akaniambia, ilikuwa just immediately after KCPE, results zikitokea, letter results, nikutafutie shule. Nikamletea results, akaninyamazia January, February. Alafu najua wakati wetu ni ile tulikuwa tunaingia high school after Valentine. So nilikaa January mzima sijaambiwa unataka shule inakaaje ama unataka shule gani. February ikafika, February mwisho ikafika, babu yangu akakuwa concerned, mbona sijasikia maneno ya shule? Babangu kumpigia ametublock, anaongea vibaya. Gukangu akasema, that is my babu, akasema kuja nyumbani that is Murang'a, nikutafutie shule, na akanilipia. Niliingia high school even late than.
Kwa hivyo wewe unasimama na msimamo wa kwamba baba hakuwepo maishani mwangu na
And I tried to reach out na hakunisaidia.
Kwa hivyo una
When I was in form 2, after nimeingia shule, nikamtafuta, 'cause mimi I think nilikuwa mtoto, so nilikuwa natamani ile mapenzi ya baba.
Upendo wa baba.
Niko na mapenzi ya babu yangu, niko na mapenzi za wajomba wangu, that is the brothers to my mom.
Ya baba na mzazi.
So I have that love, lakini nikienda shule nasikia, "Hey, babangu aliniletea hii, babangu alifanya," na mi I cannot give that story 'cause sina.
Naam.
After high school nikamwambia nimemaliza, nataka kwenda college. Akaniambia, "Tafuta college, utaniambia." Nikatafuta, nikamwambia, hakuongea. Nilipopata mimba, nikajifungua, nikamwambia, unajua sisi as Kikuyus tuna name watoto na kwenye umetoka.
Jina la baba.
Nikamwambia nimepata mtoto na ni kijana, ungependa aje? Aliniambia, "Umepata mtoto, sawa." Hakusema kitu ingine. Na mpaka after hapo niko na, I think after nimezaa nilifunguka akili, hiyo utoto ikaniisha, nikasema niko na I'm forcing mahali penye haiwezi.
Wacha nikuulize swali la haraka haraka kwa sababu namwona mwanasaikolojia Geoffrey anataka kuzungumza. Ulipompata huyu mchumba wako, ulihisi kidogo ni kama umpata upendo wa baba?
Yeah, exactly. And I think ndo maana nilikuja nikapata kukua kwa hiyo scenario ya kupata pia mimba and everything, because kama umegrow na hiyo absence ya baba, kuna hiyo void yenye iko kwa roho yako and even your mind that there is something I'm missing. And once you're not, hauna uwerevu wa kujua, hakuna mtu anaweza feel hiyo gap. So hata ukipata mtu una feel ni kama anatuliza, but that's just a temporary solution.
Na wakati ambapo mlikuwa mnapigana na kupiga, ili kukumbusha nini? Ilikufanya ukajihisi vipi?
When it was psychological, nilikuwa tu navumilia and everything, but after mara ya kwanza amenipiga, aliniambia, then after tumesikizana aliniambia ni kwa sababu ulinijibiza. So alikuwa anani victimize, anasema mimi ndo nilifanya nigonge. But now the second time alinipiga, it really shook me, because after nimepigwa mara ya kwanza nilienda ushago, nikaambia shosho yangu, that is my nyanyangu na babu yangu. Babu yangu akaniambia, "Nimekaa na nyanya yako zaidi ya miaka 50 na sijawahi mpiga, juu mimi nimeishi na yeye kutoka nikiwa mdogo, sijawahi ona amempiga ama nini."
Na sijawahi.
So venye nilirudi after tumesikizana, akanigonga ya pili, nikaona hata kama kuna mapenzi, I deserve better, and I have seen healthy relationships from my grandfather to my uncles na hawajai kuwa violent.
Kwa hivyo ulitoka?
So the second time alinipiga on usiku. The following morning I just packed and left, and that was it.
Na alifariki lini?
Alifariki after nimetoka. Alinitafuta for like 2 months akinibembeleza nirudi, nirudi, but after 2 months ndo akaaga.
Na mlikuwa mnaongea?
Tulikuwa tunaongea juu alikuwa ananiambia alikosea kunipiga, nini nini. Even that material day alipoaga, alikuwa amekuja kunitafuta. Alienda kwa mamangu, nilikuwa nafanya kazi by then. Alienda kwa mamangu akaona mtoto, akamuuliza, "Nyambu wako?" Akamwambia hayuko, wako job. Alikuwa anajua place nilikuwa nafanya job. Akakuja akanipigia, nilikuwa nafunza at that time, pia teacher, even ya watoto akishamaliza high school, you're given a platform to teach kids. Nilikuwa nafunza, so akakuja kwa hiyo shule, akanipigia akiwa hapo chini, akaniambia, "Niko hapa, kuja unisalimie." Nilikuwa nataka, ilikuwa around lunch time, nilikuwa nataka twende nikubuyie lunch urudi job. Na mimi nikamwambia sitoki, na that was it. Nikamwambia sitoki because unajua pia niko na hiyo bitterness and everything.
Hasira,
Nikamwambia sitoki, niko na kazi nafanya sahi, na immediately after the lunch break niko na class, so siwezi toka.
kazi.
And that is how alienda. Hiyo usiku akafariki. But before afariki alikuwa amenipigia, alinipigia around saa 2, akaniuliza saa 2 usiku, akaniambia, "Nilikuwa nataka kupitia hapo kwenu, niko town, nataka kufanya shopping, nikulete nini?" Nikamwambia mtoto ndio anahitaji Pampers na wipes na maybe maziwa. Akaniambia sawa. Nikamwambia hiyo story ikaisha hapo. Usiku hakukuja. Mi nikasema, ah, ni vile tu amezoea kudanganya. Then I later on nikakuja kurealize aliaga hiyo usiku.
Ulihisi kama labda vibaya, ni kama hukumwambia kwa heri ya mwisho?
Nilifeel vibaya kwa sababu after burial and everything, when now watu wote washakuondokea, life has gone back to normalcy. Sasa ndo hiyo inani hit, what if ningemuona, maybe angeniambia kitu, maybe ningemwambia ni sawa, nimekusamehea, but hiyo hatuwezi rudiana. So nilifeel hivyo, but Kazi ya Mungu haina makosa. Ama
Kazi ya Mungu kweli haina makosa. Geoffrey, mazito haya jamani.
Yes. Mambo mengi sana, msichana amepitia mengi, lakini kwa kwanza tuseme kuna kitu ya maana amesema, na mami nakubaliana naye kwa upande moja. Ukiwa msichana na ukiwa kijana unakuwa na mapenzi, kuna kitu tunaita
Ni kweli.
Kwani nyinyi mapenzi yenu yaliisha?
infatuation. Mapenzi yetu koja mapenzi tutazungumzia mapenzi ya saa hii, lakini tuanzie ya mapema.
Saa hii ni yale
Ukiwa kijana, ukiwa msichana, ukiwa 15 to 19 ndio inaitangwa teenage, unakuanga na moto, ni kweli.
ya udogo.
Na wakati huo, na tuseme ukweli, sababu hata mimi ni mzazi na naambiaga vijana hivyo, unajisikianga uko moto, unaona msichana mrembo hivi, Muthoni unamuona huyu akikosa kunioa leo mimi nakufa usiku ya leo. Muthoni anaona kijana hivi standard hivi, anasema huyu kijana asiponioa leo, nisipompata leo mimi nakufa. Maisha yangu inaishia hapa. Kwa hivyo ni kweli tunakuwa na hiyo joto, ndio unaonanga kuzungumzia na vijana na wasichana mapenzi hawawezi hasa wakakuelewa. Na hapo ndio mimba za mapema zinaanzaga
Lakini sasa mimi nataka tuangazie kulingana na taarifa yake Muthoni.
kulingana na taarifa yake.
Anasema kwamba kuna pengo la baba.
Ukweli, hiyo ni kitu ingine. Ukiwa msichana, na tukubali by the way, saa ingine msichana huwa anahisi ningekuwa na baba ananipenda, ningepata mapenzi. Kwa sababu hata yeye anaona mimi napenda mama yake. Sasa na yeye anahisi na mimi afadhali kama ningepata mtu ananipenda, ananifikiria na ako na mimi. Kwa hivyo kuna hiyo, there is that gap. Kuna hiyo pengo. Kwa hivyo msichana sasa ndio naona Muthoni alikuwa anafikiria kama baba yangu ananipenda, ndio anapata huyu kijana ambaye anamwambia I'm the best man after Moses. Anamwambia kama sio mimi ulimwengu ingekuwa. And that is why tunaita infatuation. Na ndio naonanga mtu akiwa na by the way, acha nikwambie, tukisema ukweli wa vijana, hata huyu Muthoni tukimaliza hii program umuulize pole pole. Umuulize after 2-3 years kutoka ukiwa 17, kwa miaka 17, 18, 19, wakati ulianza kuona wanaume wengine ulionaje?
Hilo ndio lilikuwa swali.
Hata sisi kwa sekondari tulikuwa
Mapumziko mafupi Muthoni, saa hii ukiangalia wanaume wote kina Jackson ambao wanababaika babaika hapa na kina
wote
Anaitwa nani huyu mwingine mzee Jonte mzoazoa
Jonte na umpiga picha ambao hata sijui Jonte ndo anababaika sana. Ukiwaona hawa na uangalie wale ambao ulikuwa nao, unahisi vipi at 17?
Unaona? 17, urudi 17, urudi 17.
wadogo
naongea as at now ama
Sio sawa, sio sahihi, usisogee sahihi, urudi 17.
Saa hii ukiona wanaume
wa saa hii na tule tudogo tudogo.
unaona kweli ulikuwa unababaika babaika ama unaona pia
Ukiangalia ukweli. Unaona nacheka.
Kitu naweza sema ni at that point nilikuwa mdogo.
Yes.
I was young, naive and stupid at some point.
Yes.
Umekubaliana na mimi sasa?
Lakini in French ya pale zero, county 021 wanasemanga ogedo ajaia, like werevu huanzangi, and it's better ukianza na ujinga umalizie na werevu.
Kwa hivyo ulikuwa mjinga kidogo kidogo.
Sasa umeamini kama nakwambia ukweli? Umeamini kama nakwambia ukweli?
Si.
Sikudanganyi.
Okay.
Ngoja kidogo. Sasa vile okay.
Tunachukua mapumziko.
Anakumbuka enzi zake.
Ni kama mmeanza kuchemka hata nyinyi. Tulieni kidogo. Tunachukua mapumziko mtazamaji. Tukirudi sasa tunataka kujua Muthoni ako vipi, mtoto anaendelea vipi, je, amepata kazi, amepata mchumba? Yote hayo ni ndani ya Gumzo la Sato.
La Sato.
When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain.
It is with great excitement that I invite you to the Nyanza International Investment Conference taking place from 6 to 8 February 2025 at the prestigious Ciala Resort in the environs of Kisumu City. This event will bring together critical stakeholders to explore investment opportunities in key sectors. His Excellency President Dr. William Samoei Ruto has accepted to grace the event as the chief guest.
Bana wenyewe we na mimi, kwani kama mvuli na mvua nisitiri mami bure nisije kuroa.
For fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
This is a country under the rule of law and not a country under the rule of gangsters.
Viongozi wa upinzani wataka tume ya kuchunguza utekaji nyara kubuniwa kwa dharura. Harusi ya jumla ya jamii ya Waislamu ya kukata na shoka yafanywa Mombasa.
Tumejaribu njia zote, police station zote na hospitali, children's home. Kuna mahali mtoto wangu amepatikana.
Familia ya mtoto mmoja anayeishi na usonji yamtafuta baada ya kutoweka kwao Kinoo. Na tutakupa habari ya kina mama juzi ambao wanafanya mazoezi ya kinga ya kabiliana na visa vya mauaji ya wanawake.
Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt.
Stay in the game with Sport On. Catch exclusive interviews with top sports personalities on the interviews of the day.
You need to smile and enjoy running.
Updates on happenings in different sports fields across Kenya and around the world, and trending moments on the timeline. Relive the action with our recap of the weekend. And don't forget the shot of the weekend, highlighting the most epic play. Sport On, your weekly dose of sports entertainment, every Monday night on NTV. Sport On, brought to you by 1xBet.
Download 1xBet app and enjoy the variety of sports anytime, anywhere. 1xBet app, at the heart of the game.
I promise najaribu to raise school fees so that I can live the dream life, but it's so, so freaking hard.
Hey, meaning jana mliletana na juu Nairobi. Thank God.
I say thank God.
Yeah.
I'm sorry.
Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Karibu tena mtazamaji, tupo ndani ya Gumzo la Sato, tunazungumzia swala zima la mimba za mapema, lakini haswa tukimulika na kuangazia na kuidadisi pia historia yake Vars Muthoni. Muthoni, sasa mtoto ako na miaka mingapi?
Ako miaka 5 miezi 6 sasa.
Aha. Umemlea peke yako ama peke yako?
Ndio. Nimemlea peke yangu, but with the help of my mom. Yeah.
Mamako ndo amekuwa nguzo katika hii safari yote.
Juu hata hiyo time unasikia ni Venye tulikosana na yeye nilirudi kwetu, so hiyo time yote hata akikuja kuniongelesha mtoto alikuwa anakaa na mamangu.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm-hmm. Bikazo, kuna visa kama hivi vingi ambavyo vinatokea, lakini pia kuna vile visa ambavyo labda watu wataviita ni visingizio, pia vinatokea.
Tena sana.
Nafasi ya wazazi, nafasi ya jamii katika haya masuala yote iko wapi?
Kwanza nimejibebaje mimi mzazi?
Mm.
Nikisema wanangu hawafanyi makosa nitakuwa nasema makosa.
Mm-hmm.
Kwa sababu sisi sote ni binadamu. Na mwelekezaje mtoto wangu ndo hata akifanya jambo arudi na kujuta.
Mm.
Naona asiseme mimi hata si wewe mama unafanya. Siku hizi watoto wa siku hizi wanaweza kwambia we baba bwana unachofanya bwana naweza kukurekebisha. Zamani hatungesema hivyo.
Hatungesema hivyo.
Mm.
Sasa hii watoto wako na uhuru wa kusema. Kwa sababu gani? Nimemleaje mwanangu anirudi?
Mm-hmm.
Nasikia kitendo ambacho babu yake alifanya kizuri sana na nyanyake, manake alijua hata kama yule baba amepotoka, mjukuu asipotoke, maana ni kizazi cha lini, cha kesho.
Mm. Naam. Mm.
Sasa mimi huyu akiingia katika maisha yale, hata alipoenda kwa ule kijana, ninachokiona mimi alikuwa anamjibu ule kijana kupitia hasira za babake.
Mm-hmm. Mm.
Hangemjibu tu hivi hivi, lakini kupitia zile hasira anazopitia za babake, sasa anaona pia huyu naweza mrushia chochote, manake hata ikizidi si babangu.
Mm-hmm. Mm.
Lakini angeenda tu kwa upole. Kazi ya Mungu siku zote haina makosa, manake kilipambwa kimepangika tu.
Mm-hmm.
Lakini angeenda tu na akamweleza tu kwa uzuri. Ukisema wazazi hawakosani ni uongo. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe mamangu tulimrudisha baada ya miaka. Sisi hata tulikuwa tunajua hatuna mama.
Mm. Mm.
Lakini uzuri ni kwamba wakati tuko huku kwetu, lakini baba na mama wanaongea vizuri sana. Hata anaenda ofisini kwa babangu na nasalimiana, si hatujui.
Mm.
Lakini babangu ilipofika mahali tukimwambia na kweli tunasikia kuna mama, alitupatia ruhusa.
Mm-hmm.
Kwa sababu makosa ya babangu na mamangu sio yetu.
Kwa hivyo unasema kwamba angemwongelesha nani vizuri, mchumba wake wakati ule?
Kwa sababu yeye ndo alikuwa amemweka karibu.
Lakini hata mwongeleshe vipi Kadzo, kwa nini mwanaume ampige mwanamke? Hata
Na mbona kama umemsikiza vizuri, alisema yule bwana alimwambia ni kwa sababu ulinijibu nini vibaya.
Mm. Lakini pia inaweza kuwa pia alikuwa na hasira zake.
Sasa unajua hasira hazijengi.
Kweli.
Sababu ya kufika hapo ni mi nilikuwa hiyo time after nimejifungua tulikuwa very distant.
Kweli.
So nilikuja nikakuja kuambiwa na kuletewa mpaka picha za kijana akiwa na mwanamke mwingine.
Mm. Sasa picha iko tayari, atakosaje kutokuwa na hasira?
Nilitumiwa WhatsApp nikaambiwa ndio huyu.
Sasa unaona shida nyingine za kujitakia ni kama hiyo.
Na ndio maana hiyo ndio nataka sasa
Shida za kujitakia.
Hata
uzungumzie hilo, kwa sababu wengi wako katika hiyo miaka.
mimi siwezi nikakubali, hata kama mimi ni mwanaume.
Mm.
Ni vyema tuelewe vitu mbili hapa kwanza. Kitu ya kwanza umezungumza vizuri, umesema mzazi akubali mtoto. Lakini hata kama iko hivyo, lazima kila saa na wakati kama wazazi, hata hapa tuseme mimba za mapema si mzuri. Si ni vyema kuambia watoto ukweli. Na ndio mimi nimefurahia historia yake, kwa sababu ni vyema kumwambia mtoto, ukiwa mtoto na unapata mtoto uko na vitu hapa na pale zinakusumbua. Ya pili, ukumbuke wakati wa Muthoni, na Muthoni amesema vizuri. Wewe, with due respect, wewe ni mama. Wakati amejifungua, ujue sio vile alikuwa na 17 years.
Mm. Mm.
Sasa wakati amejifungua, kitu ya kwanza.
Amepanuka maungo.
Pili, ako na jukumu
La mtoto.
Mm.
lake na la mtoto. Kwa hivyo wakati anamrudishia, na nitasema hivyo kama mwanaume, wakati anamrudishia bwanaume, uwezo kwa kuwa na mpenzi mwingine, ako na hasira zake na ako na jambo na haki yake, kwa sababu huu ni mtoto.
Mm. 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 Na kuna haki. Mm.
Kwa hivyo
Na ukumbuke mimi nilipata mimba, nilikuwa ni mamangu ashaanza process yangu ya kuingia college, so niko zile za umeniharibia maisha, nimepata mtoto.
yes, college. Umeniharibia maisha, ako na hasira.
Shikilia hapo kwa kuharibiana maisha.
Lakini ngoja nikwambie.
Hili neno watu nalitumia sana.
Kwa sababu gani? Ngoja ni
Kidogo tu nataka nimuunge Kadzo hapa. Watoto wengi na wasichana wengi katika hiyo miaka huwa wanasema umeniharibia maisha.
Yes.
Lakini Muthoni, kweli umeharibiwa maisha ama mulikuwa nyote wawili?
Yes, ndio.
mapenzi.
Anamuharibia. Mimi hapo
Ni
Kwa nini waharibiane na wote ni
nitasupport Muthoni.
Anamharibiaje?
wa vijana?
Anamuharibia kwa sababu Muthoni ameishapata mimba na amezaa.
Na unaona kuna kauli moja,
Mimi sijazaa.
Naam.
ngoja nikwambie. Na ndio maana kuna kauli moja huyu nanio Aisha Juma alisema, mbona mtoto wa kisichana akiwekwa ujauzito na mvulana, mnampeleka kijana jela.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Huyu msichana mbona hajaenda jela?
Mm.
Na hajaandika mahali alirepiwa?
Mm.
Sikumaanisha walielewana.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hivi vitu wacheni tuviweke kwa mizani ndio tupate suluhisho.
Kwa hivyo tusuluhishe vipi ndio
Tukisema ati ameniharibia maisha, ndugu yangu, Kuvurutwa ulikubali.
Mm.
Na ndio sikatai, nilijipeleka mwenyewe,
Si hatukatai.
Kwani mko wawili? Kama anasema hatukatai, mko wawili.
Hatukatai, hatukatai.
lakini point yangu ni hapa tumefika,
Tumsikize Muthoni kidogo ehe.
Yes.
maisha imebadilika.
Yes.
Sisi si vijana, sisi wote tuko wazazi. So I thought,
Sasa unasikia?
Na jukumu la mtoto kwanza liko na mama.
I expected huyu anafaa kuwe support system.
Yes.
And to the point hata mi nilimuuliza, alikuja usiku nikamwambia nimetumiwa picha yako. Hata sikumuuliza hivyo, nilimuuliza ulikuwa wapi? Akaniambia nilikuwa na marafiki zangu. Nikamuuliza wapi? Akaniambia mbona unaniuliza, unataka kujua kwani wewe ni mama yangu? Nikamwambia okay, mi nimetumiwa picha ndio hii hapa. Do you mind explaining? Ndo hapo alikuwa defensive instead ya kuni explainia.
Aha. Ikakuwa sasa ni kesi. Aya, nataka tusonge mbele, nataka nisonge mbele kwa sababu hoja kuu hata haikuwa ile. Hoja kuu ni kwamba umekubali mambo ya kusema kwamba umeniharibia maisha, hiyo ni ex, kwa sababu nyote wawili mlikuwa mmekubaliana
Ni ex. Oh.
To some point, yes.
to some point.
At some point.
Na sasa tunasonga mbele Muthoni, haya yote yamekufika wewe kama mtoto wa kike katika umri mdogo.
Lakini si kabisa.
Sasa hivi nafasi yako katika jamii unawahamasisha vipi wasichana ambao pia damu zao ziko moto, wasije wakajipata mahali ambapo watasema umeniharibia maisha?
Haya.
When nikikua, kuna point mamangu alikuwa ananiambia, anapenda kuniambia nikikua, of which saa hii ndo naikumbuka sasa naishika. Alikuwa ananiambia na Kikuyu ati Nyambura ndukanende guthoma na riaku, thoma na riene. It means usiwahi penda kusoma na lako, soma na lenyewe. As they say, experience the best teacher. So don't, usitake ku learn from your own experience, learn from others people's experience. But mimi siku internalize na ndio maana tuko hapa. Lakini having now miaka imesonga, 5 years later, I'm an entrepreneur, niko na company yangu, I'm into tech solutions, food and service na importation. Lakini pia in 2025 nimejoin university, of which najilipia. Mamangu aliniambia, "Ah, ah, mimi nilikuwa nataka kusomesha, ukafanya mambo yako, sasa tafuta pesa ujisomeshe."
Naam.
So right now nimerudi, I'm in university, I'm paying for my fee. So it's something that nimejaribu ku heal na ku move on.
Nice.
But now mimi ni kama mwanamke ambayo when you look at my X profile, formerly Twitter, haina mambo mengi, jina langu Vasrogen Nyambura Muthoni, the first woman president of Kenya.
Ah.
So I believe that I have the ability and the capacity to transform this country.
Aha.
Na unajua familia is the basic unit or the basic unit of a society. Familia ndio inakuja inajenga society, community, county and now country.
Kwa hivyo unataka pia siku moja, kwa sababu ya muda naona tumesalia na dakika chache tu, unataka kujitosa katika masuala ya siasa na haswa katika ulingo wa wanawake ama kama rais kwa jumla?
So Ndio. Rais kwa jumla in 2027 inshallah.
Haya.
2027.
Ah, ndio.
Kwa hivyo ala, kengele yangu iko wapi?
Ruto, hiyo
Kwa hivyo 2027 kama rais wa sasa atakuwa anajitosa debeni, Rais William Ruto, unapambana na yeye, ajitayarishe.
Ndio, ajitayarishe.
Ajitayarishe.
Akumbuke na
kamera ya Ruto ni gani amwambie?
Aha.
akumbuke pia mimi ni Gen Z.
Kamera ya Ruto ni gani?
Na wewe ni Gen Z, kwa hivyo hebu uzungumzie ma Gen
Original.
Kamera ya Ruto ni gani azungumze naye?
Z. Kamera yake ni gani? Ndio ile pale kwa Evelyn. Naona tumepata rais Gen Z. Kwa dakika moja ambia Gen Z wakupatie kura 2027.
Haya.
Geoffrey, wewe si Gen Z.
Anataka kuongea yeye.
Mpea kura mimi.
Wanga.
Uko na kura moja Geoffrey,
Unampea kura mimi.
Ah, nashukuru.
ya Bikazo yangu. Ehe, songe mbele.
Okay, kitu ningesema ni ati in 2027 niko na political ambitions za being the first female president in Kenya. Na ni kazi I'm very passionate about kwa sababu I feel like we are in a new era that Gen Zs tumeamua we want change. When we were growing up, we were being told you're the leaders of tomorrow, but tumekuja kujua we might not have that tomorrow ya kulead. So sa hivi we are the leaders of today to make change for our children tomorrow. So believe in me, buy my vision, of which iko out there. You can check out.
Manifesto.
Yeah, you can check out on my social media platforms. I use my official names, Vasrogen Nyambura Muthoni. I believe that tukianza kuchange from now a family unit to the community, to the society, the larger society and the country with good policies. Also kitu kama sex education ni kitu ilikuwa mbeleni, but sahi imetolewa shule.
Unapata kuna watoto wanaenda holiday class 8, as early as class 8, then unasikia wamepata mimba, so.
Aya. Nataka tumalizie sasa upande wa kwako. Naona Kadzo amechemka, ni kama pia anataka kuitisha kura. Babako hajakuwepo katika maisha yako.
Mimi
Wasichana wengi na watoto wengi hata wa kiume hawajui baba zao. Imekuuma, imeleta athari katika maisha yako. Nataka kuzungumze na our deadbeat fathers because mimi kama Frida nimewatafuta sana. Na kama unajijua wewe ni baba uko pale nje, wajua tumeimba deadbeat, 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 labda tunawaekelea mambo ambayo hatuyajui. Kama wewe unajihisi wewe ni deadbeat ama umeitwa deadbeat, nitafute, tunakutaka ndani ya Gumzo la Sato, mtuambie shida zenu ni zipi, lakini kwa sasa wazungumzie.
Okay, mimi nikienda kutafuta babangu, nikiambia mamangu nataka kujua babangu, nilikuwa nishajua vile society inasema kuna issue ili happen between my mom and my dad, na singetaka kuingililia, na ndio maana nilimtafuta na nikajaribu kumwongelesha and everything, lakini haiku work out. Ilikuja ikani stampia what my mom usually used to tell me, that mimi nilijaribu kumapproach but alikataa kutake responsibility, na mimi ni kitu niliona. Nakumbuka hata ile siku nilijifungua, nilimpigia simu nikamwambia, "Baba, nimepata mtoto kijana," na hajawahi muona.
So unamwambia nini?
Kitu ningependa kumwambia ni ati mi sijui kilicho happen between wewe na my mom, na kuna ile ili happen between me and you yenye ulinionyesha the side that iliniuma because I expected better from you. Lakini nimekusamehe na nimekubali that I don't have a father and I'm good with that.
Wow.
Yeah.
So uko
Mbona usiseme kuwa nimekusamehe na karibu babangu?
Acceptance, acceptance.
Ni nafsi yake anachokijihisi.
Basi ukitaka kupona,
Kwa hivyo umehisi umekubali kwamba hauna baba.
Nimekubali sasa hivi. Hata mtoto wangu ananiulizanga, mi niko na babu, namwambia babu yako ni babu yangu ama ndugu za mamangu.
Kwa hivyo dadi akija saa hii hutaki maneno yake.
Itakuwa ngumu kwa sababu mi nilimtafuta mara kadhaa, mara mingi, na alikuwa anani disappoint, lakini namtafuta, namtafuta. The last time I texted him is in 2022. Nilimtext nikamwambia, "I have come to accept the reality that you might never be my dad. You might never feel that gap that is there, but ilikuwa siku ya Father's Day, nikamwambia, "Happy Father's Day and you'll never hear from me again," na aliblue tick.
Na akasema nini? Kazi, tumalize kipindi jamani.
unajua hata watoto wa Noa tena bado walimheshimu baba yao hata kama alikuwa amelala ako uchi.
Lakini pia amemheshimu babake.
Lakini usiseme ati sina baba na ako hai.
Lakini Kadzo hayupo.
Sijakataa. Tunalibeba sana likiwa rahisi, lakini likija kwa kizazi na utumbo, baba atabaki kuwa baba. Kwa sababu gani?
Hajakataa kwamba ni babake.
Nalisema hivyo kwa sababu hapa tuko kwa kipindi tunatazamwa. Kuna wale ambao waliingia mimba, kuna wale ambao waliambukizwa magonjwa. Unaona? Kuna wale waliaga. Kuna wale walijaribu kutoa mimba akaaga. Visa ni vingi. Unaona? Sasa tukianza kusema makosa tuyalimbikizie kwa mtu. Umesema wewe unataka kufanya vitu usijiangalie wewe, ufanye kuangalia kwa sababu ya watu. Sasa tukianza kurudi kwa ubinadamu, sema tu yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Manake sisi ni binadamu. Ndio maana hata Musa alimgeukia Mungu akasema lazima utafanya hivi. Manake alijua hata Mungu kwenye anaenda siko. Sasa tukianza kulimbikizana kila siku, huyu ni mkosa, huyu ni mkosa, sote tutakwenda kwa ukuta na hatutapata jibu.
Na
Wale ambao wanatutazama najua wamepitia mengi sana. Wengine wamekataliwa na jamii, wengine wamekataliwa na hata kizazi chao, lakini bado wamesimama.
Ndio.
Saa hii tukisema tunaita tu mkutano, wale wenye watoto wanateseka, uwanja hautatosha.
Na wale damu zao zinachemka.
Lakini
Geoffrey, changia alafu tumalizie na Bikazo.
yes, lakini kwa hisia ni kweli Muthoni yako na uchungu, lakini pengine vile tungesema ni kusema kutunza roho yake, to calm down her heart, na pengine kwa jinsi iliyo na hapo hapo naweza nikakubaliana na yeye kidogo, badala ya Muthoni niseme ni vyema yeye mwenyewe akimsamehe baba
Yes.
Na nimesema hivyo.
yake, kwa sababu ukimsamehe mtu, usamehe mtu sababu alimefanya vizuri ama sababu amekubali makosa yake.
Ndio maana kuna msamaha.
Kusamehe, unasamehe kutoka kwa roho yako, ndio posa roho yako ipone na ndio uendelee.
Hai, naambiwa kipindi kimefika mwisho.
Unaona? Kwa hivyo ndio wewe Muthoni, wewe mwenyewe ukipona, baba yako na makosa yake na ile alifanya na anataka kujua ama hataki kujua, hata akitaka kurudi, wewe atakuta
Itajirudi tu.
Muthoni umemsamehe, si umesema umemsamehe?
umepona kwa roho yako.
Nimesema nimemsamehe, lakini hiyo chapter ya baba nimefunga.
Yes. Lakini hisia yake ni ya ukweli.
Haya, tumemaliza jamani. Bikazo, uko na msemo kwa wenye joto Wanasema leo hujawachamba leo.
Mimi si ati kwamba sijawachamba, lakini nataka niseme hivi. Kila jambo lina wakati wake. Sijakataa kutongozwa kuko. Manake hata paka na nini na mbwa wanatongozana.
Naumbwa.
Lakini tufanye mambo wakati wa sawa, mahali pa sawa, akili timamu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Haya.
Manake raha ya mapenzi ni kujikubali, si kubakwa.
Ndio.
Hapo nakubaliana naye kidogo ni
Raha ya mapenzi ni kufanya nini? Ni kujikubali?
Kujikubali sio kubakwa.
kujikubali. Hapo.
Haya basi, asante sana jamani, asante Muthoni.
Lakini pia Gen Z na Gen Alpha, wasichana walio wadogo kabla, wenye hawajafika to my situation, I would love to ask you, learn from my experience, msitake kusoma na yenu.
Yes.
Na
Exactly.
Haya, asante sana.
kama unatafuta, amesema yeye ni rais wa majenzi.
Tumemaliza. Na Jonte, niko na ujumbe. Jonte mwelekezi amesema kwamba yeye anataka kuwa mtu rais akiwa mwanaume ni first lady, anataka kuwa first man.
First gentleman.
Kwa hivyo utaenda umuone.
Haya, kwa hivyo wewe unasikia, wewe kama ni rais wa majenzi, usishikane na Kasamweli.
Tumalizane jamani. Sasa ni nini tena? Mbona mnaleta vita vya Kasamweli jamani?
Sasa Kasamweli naye anaingilia wapi? Hata mimi nikimalizia
Mbona mnaleta vita vya Kasamweli?
Nishakuonya.
Yeye atakuwa rais, Kasamweli ni naibu rais.
na gentleman
Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, tunakamilisha Gumzo la Sato. Tunaingia ndani ya NTV Weekendi. Verse Muthoni mwenye kisa, Geoffrey Wango, mwanasaikolojia, Bikazo mshauri na saha. Sina mengi, niite Frida Mwaka nitaitika. Kwa heri.
Yeah, shukrani.